Msitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Narudia tena, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nimesoma vifungu vitatu. Amen.
Amen.
Kifungu cha kwanza kinasema nataka, sio hiari. Amen.
Amen.
Nataka, sio hiari. Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Amen.
Nataka, sio hiari. Yaani hata kama ulikuwa juu, labda kama hutaki wewe, lakini yeye anasema nataka ninyi nyote mnene kwa nini? Nyote, sio wachache. Nataka nyote mnene kwa lugha.
Amen.
Nataka kanisa lote lililokusanyika lijae nguvu. Nataka.
Amen.
Na ndio shabaha ya semina hii. Nataka kila anayekuja hapa ajazwe uwezo. Nataka.
Amen.
Hamu yangu kwamba kanisa lote lijae uwezo, livikwe. Nataka, natamani.
Amen.
Ningekuwa najaza mimi ningechukua najaza mmoja mmoja, lakini anayejaza ni Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Huyo pia anataka wewe uwe na kiu, uwe na kiu, uwe na kiu. Mwenye kiu anasema atanyweshwa, atapokea.
Amen.
Ile nguvu ya Roho Mtakatifu itamwingia. Nataka wanawake wote wanene kwa lugha. Nataka wanawake wote wajae nguvu. Nataka wanaume wote wajae nguvu. Nataka. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema nataka, sio hiari. Nataka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Maandiko yanasema anataka.
Amen.
Sio wachache, maana watu wangapi?
Wote.
Wangapi?
Wote.
Wewe uko miongoni mwa wote.
Amen.
Anataka na wewe.
Amen.
Anataka na wewe.
Amen.
Unajua kuna watu ambao hawaamini nguvu za Roho Mtakatifu na wanapinga nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi tumesema tunarudi Pentekoste ya zamani.
Amen.
Tunarudia Pentekoste yani? Na ndio hiyo haichuji.
Amen.
Hao watu ambao wanafahamu.
Amen.
Sisi Pentekoste tulikuwa nakaa hapa. Hata mke wangu tuliachana tu tulipofika kwetu tukashangaa kwa hamna. Makanisa yanakaa kwa hapa pamoja, tunajifunza Pentecost kule Mbeya.
Moja. Amen.
Makanisa wakati huo mimi nilikuwa kiongozi. Makanisa saba mimi ni kiongozi wao, katibu wao. Tunakusanyika pamoja, hawa huko, hawa huko, tunakaa kwa pamoja kwa kadri ya neno la Mungu. Anasema walikusanyika wote pamoja, alafu nguvu ya Mungu ikashuka wakati wamekaa pamoja. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya msingi kuliko unavyofikiria.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa shida ya kwamba watu hawana hamu na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Wana hamu na kucheza step. Wana hamu na kuimba kama mtu fulani. Wana hamu na vitu mbalimbali, vitu kwa mbalimbali. Hawana haja ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nataka nikuhamasishe sasa, anza kuwa na haja na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Mengine hayo yanainuka, yanakuwa ukiwa na nguvu hii.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huduma zingine zinakuwa wakati Roho Mtakatifu yupo. Wewe unaonaje? Ngoja nikupe vitu vichache tu. Unaonaje wakati mnaomba mwingine ananena kwa lugha, wewe uko Bwana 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 Bwana. Unajisikiaje? Unaona kama umepungua eti eh? Hatuhitaji mtu aliyepungua. Tunataka sisi sote tujae, tufurike. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio maana anasema msitoke humu kwanza.
Amen.
Ngoja mvikwe nini jamani? Msitoke. Haleluya. Msitoke humu hata atakapofika mahali, hata atakapovikwa, hata mpokee, muingoje ahadi ya Baba mliosikia kwangu, kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini yeye anabatiza katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Sisi tunabatiza kwa maji, Mto Ruaha. Kwa nini? Mto gani? Si tumezoea kwenda mto Ruaha. Lakini yeye ambaye tutamuomba atakubatiza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen. Amen.
Ule moto kazi yake ni kutakasa, ni kuondoa takataka mbalimbali. Ndio maana wakati wa maombezi tutakuwa na maombezi sio chini ya mara tatu kwenye wiki hii. Wengine pepo zinaondoka.
Amen.
Siku ya maombezi ya Roho Mtakatifu ujiandae hivi, wengine tutachelewa kurudi nyumbani kwa sababu mapepo yatakuwa yanaondoka mengine. Maana Roho Mtakatifu ni moto. Na kama ni moto, moto unapoingia vitu ambavyo vilikaa ndani lazima viyeyuke. Na vinavyoyeyuka lazima vilalamike. Na vikilalamika lazima viondoke. Kwa kwenye wiki hii ni wiki ya kupokea majibu na muujiza na uponyaji na nguvu ya ajabu. Haleluya, haleluya. Wiki ya kupokea muujiza, wiki ya kufunguliwa, wiki ya ujazo, wiki ya kunena, wiki ya burudiko, wiki ya maombi, wiki ambayo haipingwi na mtu yote. Ilikuwepo tangu mwanzo mpaka leo ipo, na hakuna, nikwambie kweli, hii sikukuu hii siku hii wiki hii ni wiki ya Wapentekoste ambayo tangu zamani walikuwa nayo. Tuache wengine, sikukuu ya Pasaka wanayo wote, si ndio maana Krismasi wanayo. Ndio maana sijaona Mpentekoste akasherehekea akaenda kulewa. Nimeona wa dini nyingine wanasherehekea Krismasi na mapombe huko huko, Pasaka na mapombe huko huko. Lakini siku hii ni ya watu peke yao wanaoazimisha uweza wa Mungu kushuka. Mungu anataka wote tupokee Roho Mtakatifu. Anasema tuvikwe uweza. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini tunavikwa uweza? Maana yake ndani yake anasema nataka nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Maana yake nje yapo kuna udhaifu.
Amen.
Hatutaki kanisa dhaifu. Tunataka kanisa lenye nguvu ya Mungu, ambapo hata likisimama unasikia furaha. Hata likiingia kuomba maombi yanaendelea. Kumeomba kidogo tunaanza baba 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 baba, hawa hawamalizi. Yesu Yesu Yesu. Hakuna anayekuombea. Anatakiwa aje Roho Mtakatifu atakayechukua nafasi ya kukuombea kiasi cha kuugua kusikotamkwa. Sema amina. Sema amina. Ukikuta mtu haitiki, waambie wewe nani? Wewe mpelelezi, muulize hivyo hivyo. Amen. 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 Ukikuta mtu haitiki, wewe mpelelezi, muulize wewe mpelelezi nini? Au ajenti? Hapo watakamatwa. Watafanya nini? Watakama hata kama nataka nikwambie watumishi wa Mungu. Aya nimerudia mara mbili mbili. Labda wakifika nje warudiage kwa nje. Wasio na kazi hapa madhabahuni watakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yao haitafanya kazi. Maana wao ni wachache, sisi tu wengi. Lakini si hivyo tu, Mungu ni mkuu kuliko nguvu zingine zote. Anasema msitoke humu, mviko uweza. Maana yake wakati mtu ni dhaifu, nguvu ya Mungu ijapo, ule uweza unaingia. Haleluya. Ile mamlaka inaingia. Ndio maana maandiko yanakataa kwenda kokote kufanya huduma mpaka nguvu ya Mungu kwanza imekujilia.
Amen.
Halo? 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 Msitoke. Mviko uweza. Mimi ningesema wiki hii msikose. Mviko uweza. Kazi hizo tumefanya siku zote, lakini leo wiki itoe kwa Bwana kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili uviko uweza, na sisi tutaendelea hapa. Mwe wengi mwe wachache, ibada. Mwe wawili msio wawili, ibada inaendelea. Msije wote tukaje si watatu pale, tunaenda kuomba sisi. Na sisi tunahitaji upako zaidi. Sema amina. Sema amina. Anasema msitoke mviko uweza. Lakini Mungu anataka nini? Anataka sote tujae Roho Mtakatifu. Sote. Asiwepo mtu, tujae mamlaka, ule udhaifu upate kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa nachoongea? Unataka kukosa hiyo? Ndio maana anasema hivi, naomba kwa akili, pia naomba kwa nini? Kwa roho. Umenielewa? Naomba kwa nini? Pia naomba kwa nini? Mungu anataka vyote vihusike.
Amen.
Anataka bubujiko lile la ndani, ile furaha ya ndani ipate kuja kwetu. Ziko faida za kumtaka Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kiasi cha kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amina.
Wewe hujui kuomba, na maombi ya kibinadamu yana upendeleo, yana mapungufu, yana laani baada ya kubariki.
Amen. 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 Amen.
Kuna saa si wakati wa kulaani, wakati wa kubariki.
Amen.
Wamengojea tu alaaniwe, alaaniwe. Utasikia Roho Mtakatifu muokoe yule, mponye yule.
Amen.
Maana yeye, wao wanasema tu Bwana mbariki yule, katika Roho Mtakatifu anasema muue yule.
Amen.
Maana tofauti, Roho Mtakatifu huomba kimapenzi ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndio maana anasema hatujui kufanya nini ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kiasi cha kuugua kusikuweza kufanya jamani, kutamkwa. Warumi 8:26. Hebu tusome Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hutusaidia nini jamani? Udhaifu wetu. Ndio maana anasema tuvikwe nini jamani? Weza, ili aweze kutuombea.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Unampenda Yesu?
Amen.
Una kiu na hiyo?
Amen.
Anasema mwenye kiu na aje anywe maji. Na alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu ambaye alikuwa bado hajashuka, na njua hajashuka. Yamkini una haja naye, una haja ya kunena kwa lugha pia, una haja ya bubujiko hilo pia, na sio kunena kwa lugha tu.
Amen. Amen.
Kwanza nguvu ya Mungu ishuke kwako.
Amen.
Sisi hatuhitaji lugha, naomba nielewe hivyo. Hatuhitaji nini jamani? Tunahitaji nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya Mungu ndio. Umenielewa? Umenielewa? Hatuhitaji lugha, tunahitaji nguvu ya nani? Ndio maana maandiko yanasema kwamba, anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani jamani? Nani jamani? Mtapokea nini jamani? Akisha kuajilia nani jamani? Kipi kinatangulia? Mtapokea nguvu akisha kuachilia nani jamani? Kipi kinatangulia? Nini kinatangulia? Lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia nani? Kipi kinatangulia? Kipi kinatangulia? Lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia nani? Kipi kinatangulia? Sio nguvu, sio nguvu, sio nguvu, sio nguvu. Nikwambie, ile nguvu ni Roho Mtakatifu. Akisha kuachilia ndipo nguvu zinakuja. Sema amina. Kumbe sisi ni madhaifu. Hata akiwa mchungaji ni dhaifu, akiwa askofu ni dhaifu, mpaka apokee nguvu. Ile nguvu ndiyo inamfanya awe shahidi, atembee popote, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mambo yote, alikuwapo tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ni shahidi hata wa uumbaji. Sasa jamani, tangu ulimwengu unaumbwa ni shahidi. Amen. Alikuwepo mapema, alikuwepo kabisa. Wanapotenga nuru na giza alikuwepo. Amen. Vyote vinaendelea, yeye yupo. Mambo yanakuwepo, yeye yupo. Yesu anateseka, yeye yupo. Anafuka, yeye yupo. Wanampiga, yeye yupo. Anainuka, yeye yupo. Ndio maana ukimpokea huyo, ndio maana mtu aliye na Roho Mtakatifu ana mafunuo hata ambayo alikuwa hajafundishwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yuko ndani mwake, anakuwa kwake, anamwelekeza mambo ya nyuma na mambo ya mbele.
Kuna muhimu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Unanielewa? Kuna muhimu. Na kama mtu haoni muhimu wa Roho Mtakatifu, maana yake sio Pentecost.
Amen.
Sio, nikwambie, sio mwa EAGT.
Amen.
Hello? Evangelistic Assembly. Sasa nataka kuna watu wameniuliza swali nitawajibu baadaye. Neno Assemblies lilianzaje? Ilikuwaje? Walianzaje mpaka inaitwa Assemblies? Assemblies ni neno la kawaida sana. Sio neno la kiroho, ni kitu cha kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Hawa asili yake, asili ya Assemblies ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie asili yake walikusanyikaje? Asili yake haikuwa kama watu wa sasa, kilikuwa ni kikundi kichache kilichotokea kwa kanisa linaitwa Anabaptisti. Walikuwa wamejitoa, wamekaa pale. Walipokuta wenzao hawaombi kwa wanaomba, lakini nguvu ya Mungu hamna. Wenyewe akatokea mtu mmoja akawa anaenda, wanakusanyika mahali fulani, wanaomba, akakuta anaenda kwa lugha. Wakasema mbona kitu kizuri, wakawa wanajaza, wanakusanyika, wanakusanyika pale, ni kundi linakusanyika, linakusanyika pale, wako kundi wako kusanyika pale, wako pale, wanakusanyika, kikaongezeka, kikawa kujazwa, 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 ndipo likaonekana kanisa la Assemblies. Sema amina. Sasa kama ni Assemblies, hiyo asili yako, kama hutaki kunena kwa lugha, hufai kwa kanisa la E. Chagua kanisa. Chagua nini jamani? Wewe uwe na haja, ngoja Bwana kuvike. Sema amina. Uwe na kiu, ngoja Bwana kuvike. Kama hutaki, nenda huko kwa wengine. Huko tunataka ile asili irejee. Mwanzo wa kanisa hili ni nguvu ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tena kwa taarifa, aliyeanzisha ujazo, mnisamehe wanaume, mtanisamehe, ni mwanamke. Asili ya kanisa hili ni mwanamke. Umesikia? Ni nani jamani? Mwanamke. Wengine hawajui. Alikuwa anaomba nguvu ya Mungu ikamshukia. Baba mmoja akamwendea kutana naye kwa lugha, ndio nini? Akasoma kwenye maandiko akasema iko ya kunena hii. Ha! Akaanza kuwa malaika, akaanza kunena kwa lugha, wakawa wangapi? Baadaye wakaongezeka. Asema ikaendelea. Ikaendelea. Bwana asifiwe. Ndio asili ya kanisa hili. Mwanamke alikuwa wa kwanza kujazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeelewa story hata hiyo? Sasa wengine hamjui hata hiyo, mnasikia leo. Lakini ulifahamu. Kwa hiyo asili ya kanisa hili ni nguvu ya Mungu. Kama hutaki nguvu ya Mungu utakushangaa. Wewe ni Mwassemblies kweli? Ni Mpentekoste kweli? Unataka kushukiwa kweli? Unataka nguvu ya Mungu kweli? Na maandiko yanasema hivi, anataka sisi sote tujazwe. Haleluya. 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 Anataka kanisa lote lijazwe liwe na mamlaka ya Mungu.
Amen.
Unampenda Yesu?
Amen.
Na anasema msitoke humu, muingoje ahadi ya Baba. Mlisikia kwangu ya kwamba Yohana alibatiza kwa nini? Lakini yeye atawabatiza kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Umesikia habari, anayebatiza, anayejaza watu ni Yesu mwenyewe. Ndio maana tunamuomba Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnisamehe leo niongee vitu vichache. Kwa nini watu hawana kiu na nguvu hii? Nitoe maelekezo machache. Hawajafundishwa. Hawajafanya nini? Kosa ni kwa wachungaji. Hawajaelimishwa. Unielewe? Hawajafanya nini? Hawajafundishwa. Tumehubiri juu juu. Tumeelekeza juu juu. Kiu ya wachungaji sasa hivi imepotoka. Toa sadaka, toa zaka, toa, usipotoa unalaaniwa, unalaana. Wameacha kutoa mambo ya msingi ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu hawana haja nayo.
Sasa watu hawana haja, wana kiu ya kutoa tu. Nguvu ya Mungu hawana kiu nayo. Hawajafundishwa. Umenielewa? Hawajafundishwa. Nenda makanisani siku hizi. Anza kuangalia. Siku hiyo nenda kama tu unajifunza. Ona waliojaa ni wangapi. Siku hizi elimu imejaa mno. Wanahubiri kisomi. Karibu pale mwaka fulani iliandikwa, nilimwandikia fulani, ilikuwa hivi na hivi. Na Veritas. Amina. Akisoma na Kiingereza kidogo basi watu wameelewa sana. Kiingereza sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Siku hizi usomi umeingia kanisani ni wa muhimu sana, lakini cha kwanza pamoja na elimu yako, nguvu ya Mungu ya msingi.
Amina.
Umenielewa? Nenda chuo, chukua master, chukua udokta wa Biblia, nenda kote kule, uwe na diploma na degree na kila kitu, lakini nguvu ya Bwana ni ya msingi sana.
Amen.
Sema amina. Ndio maana watu, kitabu cha Matendo, tusome Matendo 19 pale, tuangalie kwa nini watu wapokee nguvu ya Mungu hawajafundishwa. 19 1 mpaka 7. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mmesikia maneno haya? Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukani? Hatukusikia. Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ule ule wa maji mengi wa Yohana. Biblia imeendelea kuandika. Au hajasema? Imesema jamani? Ule ule wa maji gani? Mengi. Kwa maana nyingine nini naongea hapa? Anasema kauza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na 7, na jumla yao walipata wanaume 12 wamebatizwa kwa maji, tena na Yohana Mbatizaji. Anawauliza, mlipokea nguvu za Mungu? Wasema hata kusikia hatujawahi kusikia. Umenielewa? Hata kufundishwa. Kosa aliyobatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio nimebatiza wengi hapa. Sina kosa leo, natoa kosa langu. Najivua. Nawaambia ukweli, mlibatizwa kwa maji, bado ubatizo wa nguvu ya Mungu. Sema amina. Lazima msikie, muwe na kiu. Wanasema mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wasema wa Yohana. Alisema wamwamini atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa, kisha wakawekewa mikono, wakampokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Yamkini hujafundishwa, leo ufundishwe wiki hii. Amen. Amen. Usipige step bila Roho Mtakatifu.
Amen.
Step inakubalika tu, hata mpagani anaipiga tu. Halo? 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 Umewahi kusikia habari hizi? Umewahi kuweka mikono? Na maandiko yanasema mlipoamini, mlipobatizwa, mlipokuwa mnabatizwa, mlipokea Roho Mtakatifu, hata kusikia hatujawahi kufanya nini? Hawajawahi kusikia. Kosa la wafundishaji. Leo sisi na ndugu zangu tunajivua.
Amen.
Tunajivua na tunawaambukiza na ninyi wote mnaohubiri, waambieni Roho Mtakatifu yupo.
Amen.
Waambieni nguvu za Mungu zipo. Mwambie ukibatizwa kwa maji iko nguvu ya Mungu ndani.
Amen.
Maji yanabatiza kwa nje, Roho Mtakatifu kwa nini? Kwa ndani. Sema amina. Maji ushuhuda wa nje, Roho Mtakatifu ushuhuda wa nini? Wa ndani. Ndio maana nasema Roho hushuhudia pamoja na nini? Pamoja na nini? Na roho zetu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Roho anaongea ndani pamoja na roho zetu kwamba sisi tu wana. Sasa pata ushuhuda huu wa nguvu ya Mungu.
Sharti ubatizwe kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Una haja na Mungu? Una haja na ujazo? Una haja na nguvu ya Mungu? Anasema ngoja uvikwe, ni kama vazi hivi.
Amen.
Sasa kama hujavikwa uweza, umevikwa udhaifu, kwa sababu Roho mwenyewe hutuombea kiasi cha kuugua, yaani hutusaidia udhaifu wetu. Kumbe wanadamu ni wadhaifu.
Amen.
Umelikubali hilo?
Amen.
Umelikubali hilo? Kumbe hatujui pia kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kiasi cha kuugua, maana anajua matatizo, na ndio maana unaweza kuomba maneno machache katika Roho Mtakatifu, lakini umeomba mambo mengi sana katika kutamka, maana anaomba kwa kadri ya mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Nakumbuka mtu mmoja alinitabiria mimi kuwa mchungaji wakati niko na ndugu zangu kule, naendelea, msifu Bwana, sifu Bwana, watu wote msifu. Naendelea kule, nimebobea kweli kweli kule. Mtu mmoja EAGT mchungaji alikuwa katika kuomba, anaomba, anaombea mji wake tena mbali na mji, akasikia MWASILE atakuwa mchungaji, MWASILE wa mahali fulani atakuwa mchungaji. Anaamka anakuta mimi nimekazana kule, nimekazana, sina mpango kwenda upande huko.
Amen.
Wakaweka mchungaji mahali pale, akasikia sauti anasema MWASILE ndiye atakayeweza kuanzisha mahali pale kanisa, mwingine hayupo.
Amen.
Akaenda kumwambia mchungaji, samahani mchungaji, Bwana ameniambia mara mbili kwamba mahali pale hakuna mtu awezaye kuanzisha kanisa likasimama peke yake huyu. Akasema wewe, huyu ameshika dini sio kawaida. Akasema Bwana sio mwongo, ameniambia. Bwana asifiwe sana. Akana shangaa, sio mwongo. Ndio maana mimi ni mchungaji wa ajabu kuliko wengine wote. Mimi nianza uchungaji kabla sijachunga. Amen. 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 Nimekazana upande wa pili na ubiri injili na ubiri na ubiri na ubiri. Mimi nakuwa na kuhubiri na ubiri na pinga upande wa pili. Roho Mtakatifu amemwandaa mtu. Mwisho wa siku nikashangaa tu pa nimegeuka nimeenda upande. Nafika tu wanasema wewe ndio mchungaji mahali fulani. Sijakaa. Maana Roho Mtakatifu aliniandaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka yule mchungaji alikuwa anaombea kanisa lake kijijini. Amekazana lakini anasema habari zangu. Amen. Amen. Ukitaka muulize mtu wengine mnafahamu mheshimiwa, muulize. Atakwambia. Muulize hata mke nani? Muulize nani? Dada yake atakwambia. Alimwambia nimeonyeshwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maana Roho Mtakatifu anaomba kwa mapenzi ya Mungu. Hana upendeleo. Bwana okoa Wambagala tu, Wambagala tu. Unapoanza kunena kwa lugha utashangaa sema okoa Mufindi yote, na Dar es Salaam okoa, na Mwanza okoa, na Wasukuma okoa, na Wandengereko okoa, na Wanyakyusa okoa. Hana upendeleo, anaomba kutokana na shida iliyoko. Sema amina. Sema amina. Ndio maana kuna umuhimu wa ujazo.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nataka ninyi nyote mjazwe. Nataka ninyi nyote mjazwe. Nataka ninyi nyote mjazwe. Nataka wiki hii siku 8 hizi tujazwe wote. Halo. Halo. Nataka kanisa lote lijazwe. Wote wajae nguvu, wajue kuomba, wanene kwa lugha, wafurike, waombe hata dakika 10 na 20, hata 30 waombe, maana ile nguvu inakwenda kushuka kwao. Haleluya. Haleluya. Umenielewa nachongea? Umeelewa nachongea? Umeelewa nachongea? Nataka kanisa lote lijae nguvu. Kiu ya ibada hii kwamba kanisa livikwe uweza, lijae nguvu, lifurike.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema kwa nini watu hawajapokea hiyo nguvu? Ni kwa sababu hawajafundishwa. Jamani, tumeelewana jamani? Wengine hawajafundishwa, lakini wengine hawana kiu nayo. Hebu tuangalie Matendo 4:14 hadi 17. Na mitume walikuwako Yerusalemu, 4:14 hadi 17. Na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana ambao Roho alikuwepo hakuwepo? Walimpokea alikuwa bado? Walikuwa bado. Wamesikia mitume wameamini, wamebatizwa, si ndio maana yake? Kama ulivyo wewe. Lakini wanakuta lazima watume watu watakaoweka mikono juu yao.
Amen.
Kama hivi leo wiki hii tumejipanga kuweka mikono juu yako ili nguvu ya Mungu ishuke.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ili nguvu ya Mungu ifanye nini jamani? Ishuke. Tumejipanga, tuko tayari. Ni wiki ambayo tunaitoa kwa Mungu sawa sawa.
Amen.
Kwa mtu aliyejitoa na Mungu hujitoa kwake.
Amen.
Aliye tayari kupokea na Mungu humpa kitu. Wewe sikumpa mtu unasema wewe chukua kitu, anatembea hivi, tembea. Wewe njoo chukue, anatembea, anaachana naye, unampa mwenye kiu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nikwambie, mtu mmoja atanisikia baba, wakati kuna zawadi moja iko chumbani huko ya thamani kama 20,000 iko chumbani ofisini huko, imetolewa na mtu, apewe mtu, apewe nani? Mtu hajaonekana wiki ya tatu, karibu tatu, hatafuti. Leo kwenye asubuhi naongea na mtu nikasikia sauti, huyu mtu hana kitu kama hiki. Basi nikasema ngoja nisikie sauti ya Mungu ili nithibitishe. Namuuliza, wewe vipi? Akasema, mimi sina. Oh, hakuna shida. Moyo ukasema ile zawadi inatakiwa pewe. Ngoja ipate ipite wiki hii. Asipokuja naichukua ya 20,000 nampa, chukua inakaa huko. Maana aliyeandaliwa haonekani. Unampa. Unampa, unamkuta wapi? Si apewe anaonekana.
Amen.
Mwenye kiu si apewe. Hivi ya 20 kama sio 20 nayo iko chumbani huko. Hivi nitapata chukua tu papa tena kitu kipya kutoka dukani. Safi. Kiko ofisini huko, wengine hawajakiona. Umekiona wewe? Umekiona wewe? Umekiona? Hajui. Kutoka dukani kiko kwenye box lake safi. Ameandalia mtu aonekane. Na nikakuta mwenye kiu yupo na kwenye ibada siku zote yupo.
Amen.
Anaonekana asubuhi yupo. Na asipoonekana anasema samahani baba, naomba ruhusa. Anaomba nani? Na ruhusa, sitafika leo. Anaomba ruhusa, manake nisiposema sijakupa nakuja kanisani. Si wakupewa huyu? Aliyekusudia hayupo. Lakini mtu mwingine ambaye ana kiu anapata. Ukiondoka wewe, wako wenye kiu watapewa. Sema amina. Hii nguvu ya Mungu imeshaandaliwa. Na wote walio tayari kupokea, walio tayari kuombewa na kuwekewa mikono, wanaenda kupokea muujiza. Muujiza wa ujazo, muujiza wa kufurika, muujiza wa kunena kwa lugha, muujiza wa kuvikwa uweza na kuvuliwa udhaifu. Huu unatangaza hivi, ni mwisho wa udhaifu sasa kwenye wiki hili. Watu wote wanaenda kuvikwa uweza. Kwani udhaifu, mwisho wa udhaifu. Halo! Mpe Yesu makofi kama unaelewa basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwisho wa udhaifu. Tunauvua udhaifu, tunavika uweza. Bwana mwenyewe ana kazi ya kukuvika nguvu yake. Kama ulikuwa dhaifu, unakuwa jitu la kiroho, usiogopa, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye kunena, mwenye kuomba kwa mpango wa Mungu aliye hai. Huu ni wakati umefika wa kuomba kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Sema amina. Halo. Halo.
Mwambie rafiki yako uwe na kiu. Mwambie uwe na kiu. Haleluya. Mwenye kiu hutafuta maji yanywe, si mnaki? Mwenye kiu hutafuta nini jamani? Maji yanywe. Hata ungempa ugali atafuta maji, maana na kiu. Mwenye njaa hutafuta chakula. Hata ungempa mimaji anasema inaumiza tumbo, anataka ale kwanza. Uwe na kiu. Uwe na nini jamani? Nataka nyote, nataka nyote mnene kwa nini? Nataka nyote mwe na nguvu yake. Nataka nyote mjue kuomba. Nataka ninyi nyote, nyote, kanisa lote tuvike uweza, ili aweze kutusaidia udhaifu wetu. Sisi tu wadhaifu, wakati wengine nguvu hiyo naikataa, sisi tuipokee. Unanielewa? Usiwe kama dini fulani ya dini fulani usielewi. Sasa mnisamehe wenye ambao mtoka kwenye dini hiyo. Unasikia sema kuna lugha hakuna, ni Kizungu na Kiingereza. Alafu kwenye mikutano yao wanakaaga, mwingine anaanza kunena wanakashifu. Siku moja nikasema nini? Mtapigwa na Mungu.
Amen.
Siku moja nilipokuwa nahubiri kule Mbeya nikasema namchezea Mungu wangu, nikasema hubiri nimalize. Walihubiri watu wengi wakaenda upande wao, wenyewe hawakokai, wanaongokaga.
Amen. Nimetoka huko huko mie. Nirudi Bwana.
Wakawaongoa watu, wakawaongoa watu, wakawafanya kuwa wana jehanamu mara mbili. Na nikasema, ha, unawarudisha wote. Nikawarudisha wote, rudisha. Hakubaki hata mmoja. Hakubaki hata mmoja.
Amen.
Maana unapotosha watu. Siku nyingine akasema, wakahubiri, wakahubiri, wakahubiri kule nyumbani Mbeya, wakaja kuniomba msamaha, akasema mzee samahani, usituharibie basi hawa, tunakuomba tuachie hata hawa. Unapotosha watu.
Amen.
Nikasema siwachi, nilipokuta wamempotosha mtu mmoja, nikamtoa na kumrudisha.
Amen.
Siwezi kuachia.
Amen.
Wanapinga Roho Mtakatifu.
Amen.
Wanapinga nguvu ya Mungu.
Amen.
Ukimpinga Roho wa Bwana, umempinga Yesu mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba heri umtukane Mungu na Yesu, lakini sio Roho Mtakatifu.
Amen.
Sawa jamani? Hiyo dhambi ya kumkataa Yesu, Roho Mtakatifu, huwezi kusamehewa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndiye tuliyepewa wa kutuongoza, kutufundisha, kutukumbusha, kutuelekeza, ni kama kiongozi wetu. Sema amina. Sema amina. Mnanielewa? Unanielewa? Uwe na kiu. Uwe na nini? Uwe na kiu. Nataka sote tunena kwa lugha. Na sio kunena kwa lugha, Kiswahili kingine, nataka sote tupokee nguvu. Matokeo hayo ya lugha ni nguvu ya Mungu ndani. Hatuhitaji sauti ndani mwa mtu. Hatuhitaji lugha peke yake ndani ya mtu. Tunahitaji nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Sema amina. Sema amina. Anataka tuvike uweza. Halo? Halo? Unanielewa? Wiki hii ya kuvikwa nini? La kuvikwa nini jamani? Anasema muvikwe uweza. Muvikwe. Maana udhaifu tunavuliwa.
Amen.
Mwambie rafiki yako ni wiki ya kuvuliwa udhaifu. Mwambie ni wiki ya kuvuliwa udhaifu na kuvikwa uweza. Ni wiki ya kuvuliwa udhaifu na kuvikwa uweza. Ni wiki ya kuvuliwa magonjwa na kuvikwa afya. Sema amina. Wiki ya kuvuliwa laana, mwambie, na kuvikwa baraka. Wiki ya kuvuliwa mauti na kuvikwa uzima. Lazima vitu ambavyo shetani alivipanda kwetu na kuvipanga ndio tunaotangazia mwisho wake. Wewe uwe na kiu, na mwenye kiu atapokea kwa kadri ya kiu chake. Mungu atubariki. Tusimame. Tusimame. Hebu tuweze kumshukuru Mungu baada ya kuabudu kidogo tu. Kidogo tushukuru Mungu ili tuende nyumbani kesho tena saa ngapi?
9:30 anze kufika hapa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, hakuna la kushinda, ni wewe
Ni
Yesu wangu, Mwokozi wangu,
ni wewe, hakuna la kukushinda.
ni wewe Yesu Masia.
Hujazima na kuzima acha basi.